Majeruhi wanaouguza majeraha ya risasi katika hospitali ya Kapenguria kaunti ya Pokot Magharibi kufuatia visa vya utovu wa usalama mpakani wanalilia serikali kufanya hima wapate haki pamoja na kuimarisha usalama katika maeneo hayo. Na kama anavyoarifu Collins Shitiabayi, waathiriwa hao wanaendelea kupata nafuu, wanasema wanahofia kurejea nyumbani kwao.
Katika hospitali ya rufaa ya Kapenguria kaunti ya Pokot Magharibi, waathiriwa wa mashambulizi ya wizi wa mifugo wamepokea matibabu kwa wiki moja sasa, na wameanza kupata nafuu na hata kukumbuka yaliyowafika na kujipata hapa wakiwa na majeraha ya risasi. Hassan Kibet anasema wahalifu watatu kutoka kaunti jirani ya Turkana waliwafyatulia risasi akiwa na wenzake walipokuwa wakirejea nyumbani.
Sasa tukapambana na yeye na nikashika bunduki na kutupa magazine. Sasa mwingine alikuwa na panga. Sasa yeye mwenye alikuwa na panga, huyo mjamaa alipewa bunduki akaambia yeye maliza mimi. Sasa huyo mjamaa akanipiga risasi kwa mkongo hapa.
Wale wenzangu waliokuwa wamehepa, wale watatu walikuwa wameshapeana information ya kuwa ati fulani amebaki, ameshabaki hapo. Ile machozi yenye watu walikuwa wanalia ya kupoteza mtu ikarudi tena ikawa ya furaha.
All of them have sustained serious injuries with profuse bleeding, and even one is undergoing blood transfusion currently.
Wanasema licha ya vikosi vya usalama kukita kambi katika maeneo hayo, bado wahalifu hawajanaswa ili wapate haki, swala ambalo pia linawafanya kuishi kwa hofu, wasijue ni nani atafuata kwenye orodha ya kuvamiwa, kwani wahalifu bado wako huru.
So kitu ambayo kwamba ningependa kueleza watu wetu wa serikali kwa pande zote mbili, wahubiri amani.
Viongozi wakitilia doa hatua na mikakati iliyowekwa na idara ya usalama. Hii ni kutokana na baadhi ya wachochezi kusalia huru. Aidha, wanaitaka serikali kuongeza maafisa wa polisi wa akiba ili kusaidiana maafisa wanaoendeleza operesheni katika eneo hilo kuwanasa wahalifu.
Serikali kuu itupee hata NPR. Sisi kama Wapokot tunajua kabisa mumepeana Marakwet, mumepeana Turkana. Sisi mnatuambia mtatupea, tutaongoja mpaka lini jamani? Kama mtadisarm all communities. Kama mnapea, kama ni 10, mpe communities yote 10. Sisi hatuna chochote huko chini.
Kamanda wa polisi kaunti ya Pokot Magharibi Peter Katam anasema maafisa wa usalama kutoka kaunti hizi mbili wanashirikiana kuzima uhalifu huo. Walioathirika sasa wakiitaka serikali kuhakikisha kwamba inawaleta katika mkono wa sheria wahusika wa uhalifu huo. Collins Shitiabayi, Runinga ya Citizen, kaunti ya Pokot Magharibi.